Mimi nimeweza kwa sababu nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho cha tofauti kidogo, sababu sio maarufu sana kama ambavyo alifanya Haji Manara. Yeye alifanya kwenye upande wake, lakini mimi nimefanya upande wangu, kwa sababu tofauti wangu na Manara, kwa sababu Manara yeye wakati yuko Simba alikuwa anaisifia Simba, lakini mimi wakati niko Simba sikuwahi kuisifia. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa nyepesi sana kutoka
Yaani ilikuwa ni nyepesi sana kutoka Simba kwenda Yanga.
kwa sababu mimi sikuwahi kuisifia hata siku moja. Kwa hiyo hata utokaji wangu ulikuwa ni mwepesi kuliko yeye, kwa sababu yeye alikuwa kuna vitu anaviogopa kwamba ashawahi kuisifia Simba kwamba ni timu kali, mtu yote hawezi kutoka pale, si kwa Mkapa, si yani hivyo. Lakini mimi sikuwahi kuisifia. Kwa hiyo mimi ilikuwa nyepesi tu.
Sasa ni kitu gani ambacho kilikutoa Simba kikakupeleka Yanga?
Kikubwa ni usalama wangu manake, yes, kwa sababu wakati niko Simba nilikuwa sina amani, kwa sababu mimi muda wote nilikuwa na criticize, umeelewa?
Usalama?
Nakosoa viongozi, nakosoa wachezaji, nafanyaje, lakini haikuwa kwa nia mbaya, ilikuwa kwa nia ya kuitengeneza timu, lakini nikatengeneza chuki sana. Mimi ujue mpaka nilikuwa nikienda uwanjani wakati mwingine navaa maski au navaa baibui.
Unavaa baibui?
Yes, si kwa usalama wangu, sababu watu wakiniona yaani vitisho vilikuwa vingi sana kwenye akaunti live. Mimi nilifika kipindi mpaka mtu amenisimamishia bodaboda mbele yangu anataka nivunje miguu kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo nikaona ni afadhali tu nitoke huko niende Yanga nikapate starehe na raha.
Kwa hiyo sasa hivi Yanga ni amani.
Sio amani hapa nilipo nina GPRS, yani sehemu yote ninapoenda Yanga wananiona. Yani nalindwa.
Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanakulinda.
Wanalinda na GPRS hapa nilipo. Yani hakuna sehemu ambayo nilipo Yanga hawaoni nilipo.